Sasa ninyi wako baadhi yenu ni wamiliki wa guta za betri, si ndio? Mmezipa jina gani? Umeme. Ninyi ni wamiliki wa vitoyo umeme, si ndio? Na wengine mmeajiriwa kuendesha vitoyo umeme. Lakini vifaa ambavyo nyinyi mnaviendesha vinaleta changamoto kwa wengine kwa sababu ya sheria, taratibu na kanuni kama nilivyotaja hapo awali. Wako baadhi yenu wanapaki mpaka katikati ya barabara na watu wengine hawawezi kupata huduma. Mko mlio wengi mnaendesha vitoyo umeme hivi vyote hivi havijasajiliwa, lakini vinapita barabarani kama guta iliyosajiliwa, kama bajaji iliyosajiliwa, kama pikipiki iliyosajiliwa. Wako wengine na mpo mmeweka vishedi juu, mnabeba abiria wakati hakijasajiliwa kubeba abiria. Wako wengine wanabeba mizigo kupita uwezo, wanapita kwenye taa nyekundu wakati magari na pikipiki zimesimama kwenye taa nyekundu, ninyi mnapita kwenye taa nyekundu. Wako wengine wanapita hadi kwenye barabara ya mwendo kasi. Wako miongoni mwetu wanaendesha, sio miongoni, karibia wengi, mnaendesha pasipokuwa na leseni, mnaendesha vyombo havina bima, na nyinyi mna uhai. Mkipata ajali na hivyo vyombo hauwezi kulipwa, wala chombo chako hakiwezi kulipwa. Mkipata ajali au mkagonganisha magari mengine, lile gari lingine halilipwi na nyinyi hamlipwi, kwa sababu chombo kilichosababisha ajali hakina bima. Mkigonga watu mkatengeneza vifo, mkatengeneza ulemavu, yule mtu uliyemgonga halipwi na wewe hulipwi kwa sababu huna bima. Utakuwa na mke nyumbani anasikitika, analia, hana cha kufanya, mme wake umekuwa mlemavu ambaye haujalipwa kwa sababu chombo chako hakina bima na hakijasajiliwa. Hivyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kututaka sisi kama viongozi kujenga mazingira wezeshi ya kufanya biashara, ili biashara unayofanya iwe na bima, ukipata ajali ulipwe, biashara unayofanya iwe na leseni, kazi unayofanya uwe wenyewe una leseni. Ni lazima tutengeneze utaratibu, maeneo yanayoegeshwa yafahamike. Hivyo ndo maana na sisi wenzenu tumekuja wote kwa timu. Wako wa jeshi la polisi ambao wenye dhamana ya kuhakikisha usalama barabarani. Uongo kweli? Wako wenzetu wa TRA ambao wana dhamana ya kuhakikisha unapata leseni, lakini chombo chako kimeingia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Wako wenzetu wa LATRA ambao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wewe unapata leseni ya kusafirisha. Lakini yuko mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam huyu hapa, ambaye yeye ana wajibu wa kujua wewe unapaki wapi na kukujengea mazingira. Wako wenzetu wafanyabiashara wa Kariakoo wanakuja hapa viongozi, ambao ndio nyinyi mnawatumia kuwabebea mizigo. Uongo kweli? Ndiko mnakowapelekea wateja mbalimbali ambao nao wana wajibu wa kujua wanajengaje mahusiano.
Wako viongozi wa bodaboda wako hapa ambao watawasaidia kuona namna gani mnajenga umoja. Yuko katibu tawala ambaye atahakikisha kwamba utawala wote katika wilaya yetu unaenda vizuri. Lakini ziko taasisi nyingine ambazo nao wana majukumu. Ndio maana leo tumewaita na tumeitana wote kwa pamoja. Lakini jambo jingine, tumepata malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara Kariakoo kwamba barabara mmekuwa sasa mkiziziba barabara zote za Kariakoo na mmekuwa hamuambiliki. Si mnafahamu ile story ya ambiliki? Sasa leo tumeitana na ni imani yetu kama serikali, baada ya leo tutakwenda kutengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anastahili kupata riziki yake apate riziki yake kwa mujibu wa sheria na taratibu, ili tuifanye soko letu la Kariakoo kuendelea kuwa soko la kimataifa lenye utaratibu unaofahamika. Tangu ambao mnaendesha maguta ya umeme, ninyi mpo zaidi ya 5,000 ambao mnafanya biashara hii kwenye mji wa Dar es Salaam. Lakini kwenye eneo la Kariakoo tu hapa mko zaidi ya 3,500. Mko wengi. Wingi wetu maana yake ni nini? Maana yake kuna fursa, kuna fedha. Uongo kweli? Na ili tufanye kazi vizuri, ni vizuri tukatengeneza utaratibu. Kwenye utaratibu mzuri, kila mmoja atatafuta fedha zake vizuri. Ila mahala ambapo hakuna utaratibu, huwa kunakuwa kuna vurugu. Wenzangu wamesema hapa. Sasa tunakwenda kurasimisha matumizi ya guta hizi zinazotumia umeme. Urasimishaji wake utaenda kwa mujibu wa sheria na taratibu ya taasisi za udhibiti ambazo wamesema hapa. Na sisi kama serikali tutaendelea kuhakikisha tunalea wote ili kila mmoja aweze kufanya biashara yake vizuri. Lakini tuzingatie umuhimu wa wafanyabiashara wetu ambao ndio wanaopata wateja tunaowapelekea mizigo. Wafanyabiashara wale wamekuwa na malalamiko juu yetu sisi. Sasa nimshukuru mkurugenzi wa jiji ambaye anakwenda kutengeneza utaratibu wa parking, namna gani tunatakiwa kukaa wakati tunatafuta riziki zetu. Huu utaratibu ni wasihi madereva na wale wanaomiliki hivi vyombo na wale ambao wanaingiza vyombo hivi kwa utaratibu ambao wanaujua, sababu wako wanaoingiza kama spare, wakifika kwenye korido wanaanza kuvifunga, vinaingia mjini. Sasa serikali inakwenda kuvisajili. Ni vizuri wakafuata utaratibu wa kuvisajili rasmi hivi vyombo. Kwa zoezi hili la usajili, zoezi la kwenda kwenye mafunzo, zoezi la kupata leseni, zoezi la kupata parking wapi, ninatoa mwezi mmoja. Katika kipindi cha mwezi mmoja, sisi wote tuhakikishe baada ya mwezi mmoja kila mmoja ana leseni, chombo chake kimesajiliwa, anajua wapi anapaki na namna gani amepata mafunzo ya kuendesha chombo hiki barabarani. Baada ya hapo, Waswahili wanasema tusitakane nini? Ubaya, ambayo inaitwa makusudi, makusudi. Makusudi, makusudi. Kuendesha chombo hiki baada ya mwezi mmoja bila kufuata utaratibu.
Serikali inawapenda watu wake. Vinginevyo tungesema tunaanza operation kuanzia lini? Kuanza leo. Lakini serikali imetoa mwezi mmoja. Changamkieni hiyo fursa. Wa kwenda darasani, nendeni darasani mkasome. Wale waliosoma nendeni mkapate nini? Leseni. Yule mwenye leseni nenda kasajili nini? Chombo chako. Kwa sababu wako miongoni mwenu wana leseni. Uongo kweli? Wako wengi hawana leseni, ila wote hamna chombo kilichosajiliwa. Sasa nendeni mkasajili hivi vyombo. Baada ya siku 30 kuanzia leo, wanasema itakuwa ni makusudi makusudi. Na bahati mbaya ukifanya makusudi kwa mujibu wa sheria, sheria itakuwa ni nini? Ni msumeno. Kawaambieni wamiliki kama wewe sio mmiliki. Kawaambieni waagizaji, kwa sababu ninyi wengine wenu mnawajua, wengine waagizaji wamewakopesha. Uongo kweli? Wako waagizaji wamewakopesha milioni 3 utanilipa kwa muda fulani, milioni 3,500,000 utanilipa kwa mwaka mmoja. Bado mnadaiana madeni, bado hamjalipa. Awi? Sasa na sisi hatutaki ukimbie nini? Ukimbie mji. Tunataka tutumie utaratibu, kila mtu afuate sheria, atafute riziki yake hapa mjini. Awi? Lakini kwa kufuata utaratibu, bila kumtengenezea mfanyabiashara chukizo, kwa sababu ndiye unayechukua mizigo kutoka kwake na kumpelekea mteja mahala alipo. Kwa sasa katika kipindi hiki cha siku 30, nendeni mkazingatie sheria za barabarani, hata kama leseni bado hujapata. Wako wenzenu nimemwona sasa hivi hapo kwenye mwendo kasi, kapita kwenye mwendo kasi. Tumeelewana? Kuambia uwe na leseni. Wote si mnaendesha pikipiki? Sheria ya kuendesha barabarani kwa chombo cha moto unatakiwa uwe na nini? Uwe na nini? Je, tuanze msako wa leseni, tuanze kutoa elimu? La kwanza. La pili, unapobeba mzigo na chombo cha moto ukaingia barabarani, sheria inakutaka uwe na nini? Je, tuanze msako, tuanze kufundishana? Unapoendesha chombo cha moto, sheria unataka uwe na nini? Uwe na nini? Kama mtu anaendesha pikipiki ana leseni, mtu anaendesha toyo ana nini? Kama mtu anaendesha toyo kubwa ana leseni ya mafuta, mtu anaendesha toyo ya umeme anatakiwa awe na nini? Kama anaendesha chombo cha moto kinachoweza kukimbia spidi ya 60 kwa saa, anatakiwa awe na nini? Je, tuanze operation, tuanze kukufundisha? Ndio maana tumekuja.
Naitwa Edson Isanya, ni meneja msaidizi mkoa wa Kikodi Kariakoo, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Zoezi la usajili tayari tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunawarahisishia msipate changamoto yoyote na kufacilitate zoezi la usajili liwe jepesi. Ofisi zetu za TRA zilizomo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hii tukimaanisha kwamba Kariakoo, Temeke, Ilala pale Diamond Plaza, Kinondoni pamoja na Tegeta tayari zina madeski kwa ajili ya usajili wa vyombo vya moto. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kikao hiki tutaanza kutembelea kwenye hizo ofisi kwa ajili ya taratibu za kuanza kuvisajili vyombo vyetu vya moto. Sisi tunaelewana? Lakini hilo litaenda sambamba na utaratibu wa kupata leseni ya udereva hapo hapo. Ni sawa? Kwa hiyo vitu vyote vitaenda kwa pamoja. Wale ambao hawana namba ya utambulisho wa mlipa kodi tutahakikisha amepata. Na baada ya hapo tutaendelea na zoezi la usajili wa chombo chetu cha moto pamoja na kupata leseni ya udereva.
Na kama wewe si mmiliki wa chombo, basi ni vyema baada ya kikao hiki uwasilishe taarifa kwa mmiliki wa chombo kwamba kuanzia sasa chombo hiki kinatakiwa kisajiliwe ili kipate namba ya usajili. Kikishapata namba ya usajili, taratibu nyingine zitafuatwa kujua kwamba sasa mnafuata taratibu za nchi. Moto ambavyo vimeingia kuanzia mwezi wa 7 mwaka 2024 mpaka sasa, wakati tunachakata mchakato wa kuvitoa bandarini, vilishalipiwa ada ya usajili. Kwa vile ambavyo viliingia nyuma ya hapo, inabidi nipate sample niende nikaangalie. Lakini kama kitakuwa hakijalipiwa ada ya usajili, ada yake ni shilingi 145,000. Lakini nimetesti kimoja pale. Nimetesti kimoja pale. Hiki hapa. Nimetesti kimoja, nimepiga picha nikatuma ofisini. Kile tayari kilishalipiwa ada ya usajili. Kwa hiyo na matumaini hivi vingi hapa vilivyoko hapa, kuna possibility kubwa vikawa tayari vilishalipiwa nini? Ada ya usajili. Sisi ndo tunaojua, sisi vimepita customs. Mimi natoa hapa nyaraka namuonyesha mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni document ambayo nimetumiwa kutoka customs, inaonyesha kwamba chombo ambacho nimekipiki pale katika vilivyopakiwa pale tayari kimeshalipiwa ada ya nini? Ya usajili. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe muhusika unatakiwa uje sasa ofisini, uje ukamilishe ule utaratibu wa kupewa plate number na kukibandika na kuendelea na kazi. Hautalipia kitu chochote kwa sababu tayari katika process ya kukiingiza wakati wanafanya clearance pale customs kilishalipiwa ada ya nini? Ya usajili. Vile ambavyo havijalipiwa ada ya usajili, tutawapa utaratibu ni jinsi gani tutafika na tutaenda vizuri.
Kubwa basi ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali kama ambavyo alielekeza Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano kwenye hotuba yake ya kufunga mwaka 2024 kuingia 2025. Kwa hiyo njia rahisi ya kuweza kupunguza hizo ajali basi ni kuweza kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara, ikiwa ni pamoja na nyinyi kwenye hili jukwaa la usafirishaji.
Kama jiji tumejipanga kuwa na maeneo rasmi ya kupaki haya maguta, na moja ya sababu ya kufikia maamuzi hayo ni kuhakikisha kwamba tunaondoa kero ambazo zinawakumba wafanyabiashara wa maduka kwenye eneo la Kariakoo. Pamoja na kwamba wanawahitaji sana, lakini ni lazima kuwa na eneo ambalo mtapaki vyombo vyenu hivi vya usafiri bila kuleta bugdha, na hatimaye mfanye biashara kwa maana ya kupata faida, na wafanyabiashara wa maduka na biashara zingine wapate faida. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni waahidi kwamba kuanzia sasa kupitia meneja wetu wa maegesho tunakwenda kuratibu zoezi la kuwaweka kwenye maeneo ambayo hawatapata bugdha. La pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwamba mji wetu na hasa Kariakoo unakuwa mji wetu unapokea wageni kutoka mikoa mbalimbali kwa maana ya kuja kufanya biashara, lakini unapokea wageni kutoka nje ya nchi kuja kufanya biashara, na huu au hii ni dalili za ustawi wa biashara ambayo inaendelea ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Sasa ili kulinda mazingira hayo, ni lazima kila mmoja afate utaratibu kama ulivyosema wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kama ambavyo wamesema jeshi la polisi, TRA pamoja na watu wa LATRA. Sasa tutakwenda kusimamia utaratibu wa maegesho haya ili kuondoa bugdha. Lakini niwaombe sana kwamba zoezi hili litakapoanza kufanyika la kupangwa kwenye maeneo ya kupaki maguta yenu, twende tukatoe ushirikiano. Usipotoa ushirikiano, sheria zipo na tutachukuliana hatua. Kwa hiyo twende tukatekeleze maelekezo ya mkuu wa wilaya, lakini utaratibu na kanuni na sheria za vyombo vya usafiri kama jeshi la polisi, LATRA pamoja na wenzetu wa TRA walivyosema. Lakini la mwisho, mimi niwapongeze kwa namna ambavyo wanaendelea kufanya biashara. Kwetu sisi kama jiji la Dar es Salaam, tukiona wanafanya biashara, manake tunaamini kwamba tunakwenda kukusanya mapato ili hatimaye twende tukajenge uchumi wa jiji la Dar es Salaam Kupeleka fedha hizi ambazo tunazitoa kwenu kwenye miradi ya maendeleo kama barabara, afya na elimu. Na hivyo tukafanye biashara, twende tukafanye kazi kwa nguvu, twende tukafanye kazi kwa uadilifu na kufuata sheria zetu za nchi, lakini sheria zetu za jiji la Dar es Salaam.